Majina naitwa Neema Kimei, niko katika shirika la asasi za kisheria linaloshughulika na masuala ya msaada wa kisheria Mkombozi Paralegal. Gumu kwa swala la upande wa mwanamke kumiliki mali ni kubwa, hasa upande wa vijijini, lakini pia hata mijini. Mimi natambua hilo ni toka enzi na enzi. Mwanamke amekuwa ni mhanga mkubwa wa kugandamizwa, kutokujisimamia kwa ajili ya kumiliki, kuwa na uhuru wa kutumia mali kwa zitokanazo saa nyingine na pato lake halisi analolipata kupitia nguvu zake. Mara nyingi wamekuwa wengine wakijua kabisa kwamba wenyewe hawana haki kwa sababu ya mila gandamizi, na wengine pamoja na kwamba wanafahamu, lakini kulingana na mfumo dume mwanamke anakuwa ni mtu ambaye hana mamlaka. Kwa mfano vijijini, nguvu kazi yao kubwa ni kilimo, lakini mara nyingi mwanamke ndio mzalishaji mkubwa, na mapato yanapopatikana au mazao, mfaidikaji mkubwa ni mwanaume. Hana sauti au mamlaka ya kuweza kusimamia au kupanga mapato ya mali ambazo zimetokana na nguvu ambazo amezipata mwanamke.
Naitwa Agnes Jackson Makala, ni mkazi wa Milala maeneo ya Katiasho. Nashukuru sana kufikiwa na hawa wageni, tumejifunza vitu vingi, na nilikuwa sijui kama mume akifa hauwezi ukapata haki, lakini leo nimejifunza kuwa nikifiwa mume nina haki ya kupewa urithi, huo urithi ambao utakuwa ni wangu mimi na familia yangu, ambapo wanandugu wataingilia kati, itaenda kwenye vyombo vya sheria, atapata haki.
Mimi naitwa Stefania Lui, mkazi wa Milala. Nimefurahi sana kwa wageni waliokuja leo, kwa somo aliloliongea kwa mimi, kwa jinsia aliyoongea, nimelipenda ile la kukaa na baba watoto, ameshaniacha nahangaika na watoto mpaka saizi wako shuleni, huduma sipewi. Nashukuru sana, waendelee kuja watuimarishe sisi wakina mama tunaonyanyasika, wakina baba wakiwa wanatukimbia tukiwaachia na watoto wakiwa bado wadogo, na watoto wakiwa wanasoma hamna msaada wowote.
Nimejifunza hapa jambo karibu matatu niliyoyakuta. Kwanza nimeona niliyoyapata faida, mke na bwana mule ndani, unaweza kukuta hamna mawasiliano naye, hata mambo ya ndoa aliyokubali yeye kuishi naye, ukakuta yeye mwenyewe anakuamulia kwamba mimi sasa sitaki kuwa na ndoa na wewe. Mapenzi akayakataa mwenyewe, lakini akaendelea kuwa yeye mkatili tu mpaka mkaishi naye hata mwaka, wala ndoa huo hamna. Baadaye anakuja kuomba kwamba mimi nataka tuachane, kuja mpunguza. Na fika mahala mnapoachana, nadai vile mlivyokuwa mnatafuta, hata alivyokuta ukakuta nadai kwamba mimi hivi lazima nichukue. Sasa nilichopata faida, nimepata faida la kuwa mke anapokuwa amekuacha, lakini haki ile uliyoikuta anayo bwana ni ya kwake, naye kama alikuja nayo inakuwa ni ya kwake. Hiyo nimepata faida.